Ile kiburi imekuwa nayo.
Nataka pweke pweke hapa kidogo. Pweka pweka ndugu yangu kidogo. Nataka upweke. Upweke ndio ujue kitu ambayo unafanya, ujue sisi hatuko hapa kuongea uongo.
Director nimulikie yeye sababu ile daktari bwana. Yaani anabweka kama umbwa, wacha nimfuate niwape majibu. Ile kiburi huyu jamaa amekuwa nayo, wacha abweke kabisa.
Nataka niwaambie kitu.
Gani?
Mnajua ni nani? Namjua?
Kwa wetu.
Mbona 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Sasa wewe ulikuwa unajua kila kitu na hata huwezi tuambia. Mbona kutuambia?
Nauliza baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who are coming in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So last time tulikuwa hapa na Alex, tulikuwa na daktari pia, tulikuwa na Irene na huyu jamaa mwingine mliona vile alikuja kuclaim kitu, kumbe pia yako na makosa. So kawaida yetu unajua ukikuja kututafuta usaidizi na kama wewe ndio umekosa pia wewe kitakuuma. Huwezi kuja kama unatutafuta pia alafu wewe ndio uko na makosa, sasa tukuhurumie. Baadaye itakuuma tu. So kama uko na makosa na unajua unakuja kututafuta, so kitakuuma baadaye. Si ndio daktari?
Ni hivyo.
So that's why nimetafuta daktari, amekuja hapa pia. So daktari aliniambia nitafute Dan. Mliona Dan hakuwa last video. So daktari aliniambia nimuite. So kuna mambo mawili anataka kuyaeka sawa. So before tuende into nerves, wacha kwanza jue kila mtu anashindaje. So Dan uko aje?
Niko poa, niko poa. Yeah.
So nimekuita, usijali mbona nimekuita. So daktari ndiye aliniambia nikuite, sawa?
Yes.
So daktari,
Mimi niko salama sana.
Irene,
Niko fiti.
Alex.
Mi niko poa kabisa. Yeah.
So daktari uliniambia nitafute Dan akuje. So Dan ashafika, ndio huyo hapo, unaweza ongea na yeye.
Asante sana. Nimemuita huyu ndugu yangu Dani kwa sababu hii mambo vile alianza lazima amalize. Na mimi vile nilianza kazi yangu lazima bado niimalize. Ni vibaya sana kuachia kazi katikati na kazi ambayo haijaisha, kwa sababu nilikuwa nataka kusaidia hata kijana aweze kujua babake yuko wapi. Aweze kujua hata nikaweze kumjulisha Irene mambo mawili matatu ndio tukaweze kuendelea ajue familia iko vipi na tujue vile tunaunganisha hiyo familia. Ni vibaya kuacha familia ambayo iko hanging kidogo. Sipendi kuangalia mwingine ameenda pale na mwingine ameenda pale. Ni ili tujue kwamba huyu anafaa kukua hapa, waungane waendelee maisha ya kitambo. Sasa kwa sababu mimi nimemuita ndugu yangu Daniel hapa kwa sababu yeye ndio anajua hii mambo yote. Ndugu yangu nimekuita kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nimeona tena. Wewe ndio unajua mahali ambapo John yuko. Nataka nikuulize kwamba utueleze hapa kwamba John ako wapi. Kwa sababu unajua.
John Kariuki mimi sijui mahali yako.
Sasa unakataa na daktari amesema John Kariuki ako wapi?
Sijui. Sijui kabisa. Sijui.
Unajua
Sasa mahali yako sasa hivi bado unakataa na ulikataa kitambo. Ni nini shida yako? Si useme tu ukweli.
Mimi
Tumalize hii story haraka.
Shida yako ni ile unasumbua sana, unajua kitu na hutaki kusema. Daktari amesema John Kariuki unajua penye yako. Unajua penye yako.
John Kariuki sijui. Sijui mahali yako.
So bado unakataa tu kabisa.
Sijui kabisa, sijui. Sijui.
Daktari
Ndugu yangu sijui kama unakumbuka kile ambacho tulifanya last time na bado tunaendelea kupishana pishana.
amesahau.
Unajua mimi niliwaelekeza kwamba hiyo kichwa ngumu mtu, unajua kazi ambayo unajua mimi sipendi, kama kuna kitu ambayo mimi nachukia kabisa ni kwamba mimi sipendi kupishana na sipendi kurudia rudia maneno, kwa sababu mimi nataka nikianza hiyo kazi tumalize, na mtu ungekuwa mzuri useme ukweli, ukweli utakufungua. Unajua mimi kile ambacho naongea kutoka kwa mdomo yangu ni kitu ambacho nimeona ndugu yangu vile unajua. Sipendi kuongea kile ambacho mimi nimesikia. Napenda kuongea ile kitu ambayo nimeiona. Ndio maana nakuuliza John Kariuki yuko wapi? Uniambie yuko pale na pale, kwa sababu namuona mahali ambapo yuko, mahali ambapo anafanya kazi ya garage.
Huyu
Ni anajua ni hataki kuongea kwa wapi.
Sitaki, unajua ni mimi napendanga ndugu yangu mtu akiongea kutoka kwa mdomo wako ndio watu waseme kwamba mimi ni mambo ambayo ninaunda mimi. Napenda mimi mtu mwenyewe anasema kile kitu ambacho nimemuuliza aweze kutuelekeza. John Kariuki yuko wapi? Kwa sababu nimemuona mpaka mahali anafanya kazi.
Ndugu yangu, unajua John Kariuki ako wapi, si ndio?
Ukweli sijui. Ukweli nasema sijui.
Tumekuuliza mara mingi na wewe unakataa hujui ako wapi, si ndio?
Sijui, sijui mahali yako.
Kabisa kabisa hujui penye yako.
Sijui ukweli, sijui.
Daktari, unasikia bado anasema hajui.
Sasa ndugu yangu Daniel, sasa wacha nimuite jina kwa sababu nimeona ni kama anielewi vizuri. Daniel, nilikuwa nataka unieleze vizuri kwa sababu sitaki kukasirika na wewe saa hii. Niongee mbaya ama nikufanyie kitu mbaya. Nataka uniambie mara ya mwisho John Kariuki yuko wapi? Utuelekeze hapo, utuambie kila mtu ako hapa, dada yangu ako hapa, wewe utueleze kwamba yuko wapi. Mara ya mwisho. Na sitaki kurudia tena.
Mimi kwa ukweli huyu John Kariuki mimi sijui mahali yako. Sijui.
Unajua mimi nakuhurumia.
Ukweli sijui.
Haya, ona tu unacheka.
Sijui.
Mimi nakuhurumia tu.
Sijui. Kama ni kitu daktari acha afanye, mimi sijui.
Ni kwamba umesahau kile ambacho tunafanya. Sasa huyu ndugu yangu sitaki tuendelee sana kupoteza muda hapa. Mnajua kile ambacho tunafanya na tutafanya tu. Sitaki kuongea mambo mingi. Huyu nataka leo afanye ile kitu. Nataka leo apweke pweke hapa kidogo. Hiyo ndio
Kama anataka kusema ukweli.
Ndio nataka pweke pweke hapa kidogo kama umbwa. Nataka pweke pweke hapa kidogo.
Rusha makofia. Si tumekuuliza umekataa. Mbona umesikia kubweka kama umbwa umeanza kutetemeka?
Mimi ukweli ni ile na kwamba nasema sijui mahali John Kariuki hapa.
Sawa, we nyamanza, tutajua ukweli. Daktari?
Ndugu yangu mimi sipendi kuongea mambo mingi sana na kujibishana na wewe kwa sababu naona ni kama uko na kiburi kidogo. Sitaki kuongea na wewe mambo mingi sana. Nataka upweke pweke kidogo, pweka pweka ndugu yangu hapa kidogo watu waone ndio wajue kitu ambayo imetuleta hapa. Nataka upweke pweke hapa kidogo. Pweka ndugu yangu.
Umesema abweke kama umbwa.
Nataka pweke pweke kidogo hapa, sunguke sunguke hapa, watu waone pia yeye ajue. Najua ajui kitu ambayo anafanya. Nataka pweke pweke hapa kidogo. Pweka pweka ndugu yangu kidogo. Nataka upweke. Upweke ndio ujue kitu ambayo unafanya, ujue sisi hatuko hapa kuongea uongo.
Director, nimulikie yeye sababu ile daktari bwana. Yaani anabweka kama umbwa, wacha nimfuate niwape majibu. Ile kiburi huyu jamaa amekuwa nayo, wacha abweke kabisa. Ile kiburi imekuwa nayo ndugu yangu, enda fika huko na urudi. Ndio ukikuja tuambie kweli daktari.
Ndio wajue kwamba hii kazi ambayo tunafanya sio sisi tunafanya kitu ambacho imetuleta. Sikuji hapa kuua mtu. Nataka mtu aseme ukweli. Mambo ni mingi ambayo tutafanya ndugu yangu. Hata wale vijana ambao wako pale nje. Ulipeana mimba na umeacha kushughulikia hata mtoto wako ndugu yangu. Wacha nikuambie, mumeacha wanadada wakiteseka sana huko nje. Ni mjue kwamba lazima mtunze hiyo ndoa. Na mjue kila kitu ambayo mnafanya. Huyu nataka leo pweke pweke kidogo.
Zunguka round, zunguka round bwana, wacha kutukaribia.
Zunguke hapa kidogo, nataka watu waone, wajue kwamba sisi sio mchezo. Hatutaki mchezo kwa kazi. Ni ufanye ile kitu ambayo unafaa kufanya kwa maisha.
Kidogo tu wasikie vile anabweka, sababu ile mchezo amekuwa nayo. Watu nakuuliza kitu unakataa kusema. Zunguka, bweka kama umbwa, zunguka bwana. Yaani mzee mkubwa tu nakuuliza kitu kwa uzuri tu, tuambie utake kutuambia, si ndio? Wacha kikurambe kabisa ndo ujue watoto wadogo ndo wanafaa kufanya hiki tunafanya.
Ukweli.
Ati?
Ukweli.
Ndugu yangu.
Ukweli. Daktari. Hii mateso ni mingi.
Daktari, nasikia ni kama anaongea bonge.
Sasa ndugu yangu, sasa nafikiri sasa atatuambia ukweli. Kwa sababu najua watu wengine ni kama mnataka mpate adabu kidogo ndio mtuambie ukweli. Sasa ndugu yangu unaweza tuambia hapo, utuambie kwamba John Kariuki yuko wapi? Utueleze.
Ameshika magoti, umechoka?
Nimechoka sana daktari.
Na hii kazi unaona ni ngumu sana nimefanya.
Unajua ndugu yangu, sisi sio ati ni sisi tumefanya mkachoka. Wewe ndio ulikataa kutuambia ukweli. Unajua ungekuwa umesema ukweli kitambo, haungekuwa umetuweka hivi. Tungekuwa tushamalizana hii maneno kitambo. Kwa sababu mimi nilikuuliza unajua John Kariuki yuko wapi? Ukakataa kutuambia. Kabidi sasa tukupee punishment kidogo ndio utueleze ukweli. Sasa unaweza tuambia mahali John Kariuki yuko?
Ako wapi John Kariuki?
Ukweli vile ulisema daktari, John Kariuki anafanya kazi kwa garage. Yeah.
So unajua anafanya kazi kwa garage?
Hiyo anafanya kwa garage. Yeah.
Oh, yeah. Sasa tulikuwa tunataka tu useme ukweli kutoka kwa mdomo wako, alafu hiyo itatusaidia. Na siku ingine ukiuliza kitu wacha kushinda umepita njia refu tena kuongea.
Ni ukweli, ni ukweli sawa.
Hebu omba daktari msamaha kwa kumfanyisha hiyo kazi yote.
Ukweli mimi daktari naomba msamaha na yote nimesema haki, naomba unisamehe sana.
Sasa wewe mzee mkubwa, mbona unashinda umedanganya danganya kila siku?
Ukweli naona ukudanganya si kitu mzuri. Inaweza kuweka pahali pabaya sana.
Haya sawa daktari. Huyu ameongea? Umesikiaje?
Sasa ni vizuri umesema ukweli, kila mtu ameweza kusikia. Umeambia mpaka dada amesikia hapa Irene na kijana amesikia. Hiyo mambo ndio nilikuwa nataka ndugu yangu nijue na nijue ukweli. Sasa ambayo mimi yamenileta hapa ni kwamba Irene, tutaunganisha familia. Nataka dada yangu sahau ambayo ya kitambo, vita ya kitambo ilikuwa hiyo, tutarekebisha ndugu yangu, dada yangu hiyo tutarekebisha. Mtarudi kwa ndoa vizuri na mzee wako mtaweza kuendelea na maisha. Unajua hapa katikati baada ya kukosana kidogo mambo ni mengi ambayo ilikuwa katika katikati. Hiyo tutarekebisha mambo ya vijana na wewe tutarekebisha, mtaweza kurudi kwa familia, mtakaa vizuri na maisha. Unajua kwa ndoa lazima mambo changamoto ikue kidogo kwa familia, lakini tunarekebisha. Mimi kitu nilikuwa nataka nijue, kuna watu ambao wanaingililia familia za watu, kukoroga familia za watu, wanasambaratisha familia kama huyu ndugu yangu. Kuna watu wengi ambao wako hapo nje. Tutawakujia na tutaendelea kufanya kazi. Kitu ambacho nilikuwa nataka kuambia dada yangu ni kwamba hiyo mambo ya familia tutarekebisha, tutaunganisha hiyo familia irudi na ikuwe sawa.
So ukiangalia huyu John Kariuki penye yako like imekuwaje? Side yake kunaendeleaje?
Mali sitaki kumleta hapa kwa sababu John Kariuki hajui chochote. Hajui chochote. Na sipendi kuchokoza mtu ambaye hana hajui chochote. Mimi nitaenda nimuunganishe na huyu dada yangu, wataweza kurudiana. Lakini shida kubwa nilikuwa nayo ni huyu ndugu yangu ambaye aliingia kwa familia. Ndio maana nikamleta hapa. Nilikuwa nataka atuambie ukweli na aache kudanganya, kwa sababu watu kama hao wako nje ni wengi, wako hapo nje ndugu yangu. Usifikiri ni huyu peke yake. Watu wengi kama huyu wako.
Alafu John Kariuki penye yako sahii ana familia bado ama ana familia?
Huyu ndio nilisema sitaki kuingilia mambo ya familia sana, lakini wacha niseme kwamba John Kariuki alikuwa ametekwa na mwanamke mwingine.
Mwanamke mwingine alienda akaoa?
Sipendi kuongea sana, lakini wacha imebidi, kwa sababu umeniuliza, wacha niongee. John Kariuki alikuwa na mwanamke mwingine, lakini sio kwa kupenda kwake. Ni mtu mwingine alikuwa amemteka. Unajua hao wanawake ambao wanapenda kuona mzee akiwa na pesa kidogo ama anafanya kazi fulani ama amelemewa njia fulani wanamchukua. John Kariuki yeye hakuwa anajua. Ni vile huyu mwanadada aliweza kumkoroga kidogo akaweza kumuingia. Ni hivi karibuni tu hawajakaa sana. Lakini hiyo mambo tutarekebisha, nitamuondoa pale, tutamrudisha kwa familia yake na wataendelea kukaa na familia yao vile inafaa.
Oh, so unamaanisha huyu mwanamke wa pili aliendea John Kariuki uganga, so familia iharibike ama?
Kuna vile alikuwa amemkoroga kidogo akaweza kumwendea. Unajua wanawake siku hizi wanatumia madawa. Wanaume kidogo tu hawajui maneno, lakini wanawake wamekuwa wakiteka wanaume wengine. Sasa nataka nimwambie dada yangu Irene mambo itarudi sawa. Tutamrekebishia familia yake itarudi sawa na vijana wake wataendelea na maisha.
Hata si wanawake peke yao wanatumia dawa, pia kuna wanawake wengine wanatumia dawa wachanganye wanawake wengine, si ndio?
Wengine ni wengi. Mambo ni mingi ambayo tunafanya. Pia kuna wale vijana wengine ambao wanapeana mimba. Unajua ukipeana mimba unajua unasaa.
Lazima uchunge hiyo familia yako na lazima Uchukue majukumu ya mtoto, si eti kazi ni kupeana mimba huko nje na kupotea.
Ukuwe responsible.
Hiyo mambo tunajua na tunajua vile tunawarudisha. Lazima uchukue hiyo jukumu lako ambayo umeweka pale na lazima ufanye. Tunakuja ukitaka tufanye kazi tunafanya, ndugu yangu.
Sawa, asanteni sana daktari kwa kukuja. So nilikuwa nataka niambia Irene, so Caleb tutamtafuta na Alex alafu na Irene tukutane sasa tuongee, tukubaliane, waongee tu wakiwa watatu, alafu hii mambo ingine wewe ndio utajua vile unapanga after tumemalizana na wao.
Hata si lazima ikue hapa kwa lazima muweke hapa. Kuna yale ambayo tunafanya na tusiweke. Huyu tutamrekebisha huyu kwa sababu mimi sitaki kuleta huyu John Kariuki kwa mbele ya kamera. Kwa sababu hii mambo hajahusikana nayo chochote, ni huyu. Ni huyu mzee. Huyu naye nilikuwa na shida naye kubwa sana. Lakini kwa sababu amesema ukweli sitaweza kurudia tena. John Kariuki tutamtafuta, tutamuunganisha. Hiyo ndio sitaki ionekane hapa.
Oh.
Sitaki ionekane hapa. Hata mimi nimesema tu sitaki ionekane kwa sababu kunajua kwa sababu gani. Huyu John Kariuki amekuwa mtulivu. Nataka nimwambie dada yangu John Kariuki atarudi, mtarudi. Mambo ya vita ya kitambo nimemwambia utasahau. Najua mahali tatizo ilikuwa. Tutarekebisha, watoto watakuwa sawa na mambo itakuwa sawa na ataendelea na familia.
Sawa daktari, mimi nimekutii. So nakuomba next time tukikutana nitafute hao vijana alafu na mama yao juu Caleb hayuko, nataka tukutane na wao kwanza tuongee ukiwa usikie vile wanaelewana, alafu sasa ndawaacha umalize hiyo maneno, sababu mimi kazi yangu itakuwa inaishia hapo kwa wakielewana, sababu hiyo kazi ingine sasa ni yako.
Hiyo mambo ingine utatuachia sisi tukisolve. Kitu mzuri mimi nilikuwa nataka kwamba niache hii kazi ambayo ilikuwa imeisha. Sitaki kuachia kazi katikati. Huyu dada yangu aweze kukaa na familia yake. Aweze kukaa na familia yake kwa sababu sipendi kuona mwanadada ameenda kutengeneza pesa pale, amerudi, wakora wengine kama hawa wameingia katikati. Unajua huyu nimemuona sana, ndio maana hata nampoint sana kwa sababu ile hasira ambayo amenipea ni mbaya. Sitaki kuongea sana. Nilikuwa nataka nisaidie dada yangu kwanza, akae na familia yake na mzee wake, waendelee kuishi maisha mzuri. Mimi namtakia kila la heri. After nimeshamaliza kazi yake, na hao watu kama hawa waende watafute kazi wafanye.
Okay.
Mambo ya kusurura surura huko nje na kuharibu ndoa za watu.
Sawa daktari, asante. So ndani ya siako hakuna rahisi. Ulikuwa umeomba kazi hapo kwa Irene ikashindikana. So enda tafuta shamba ingine ulime. Ndugu yangu, umefunzwa adabu na daktari. Sasa mi nataka uende ufanye kazi, sawa? Uache ukora mingi, wewe ni mzee mkubwa, ukuwe na adabu. Na tusiitwe kesi ingine kwako tena. Itakuwa mbaya, enda kabisa, we toka enda, hata hatuna haja na wewe. Sasa tumemalizana na wewe. So guys, in the meantime tutaona vile tuna update, tutafute Caleb, kutana na Irene pia, tutamaliza hii maneno tuone vile wanaongea, wasikizane. So endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Peace.